Sisi watu wa Temeke tuna msemo la tatapapar, usiwe na papara. Inna Allaha la yuhibbu almutapapirina, Allah hapendi wenye papara. Mimi huwa sina tabia kumkashifu mtu, kwa sababu Qur'ani niliyoisoma imeniambia nimheshimu kila mtu, na nikimtaja mtu asiyekuwa Muislamu kwenye mimbar mawili, ama yeye ameuchafua Uislamu namjibu, au nawatolea mfano ulio mzuri, si wapondi, kwa sababu hatuna chuki sisi na Wakristo. Na nimewasomea aya nambari 82 sura ya 5 inasema wenye upendo wa karibu na Waislamu nani? Wenye upendo wa karibu na Waislamu nani? Ni aya ya Qur'ani. We kijana mwenye jazba usinihukumu. Kaangalie sura ya 5 Suratul Maida aya nambari 82. Huyu bwana kaenda kanisani, kafikia ofisini kwa baba askofu. Wenzetu wana kitu wanakiita misa. Kwa misa hii inaendeshwa na askofu huyu. Yule bwana zamu yake ilikuwa ni bado, akapiga story, zamu yake ikafika. Akamwambia Alhaji, sio dhambi kuingia kanisani Muislamu. Akasema kweli, inategemea ameingia kwa malengo yapi. Twende wewe ukae tu usishiriki ibada. Twende nikonyeshe pahala tulipo wapiga bao. Akabeba bahasha 15 za kaki. Wallahi wa billahi wa tallahi, sina haja kuapia kwa jina la Mola wangu kwa kusema uongo, sababu najua uzito wa kiapo. Alipofika wakaenda, ubwana akaanza kwanza mahubiri, akasema nimekuja na rafiki yangu Alhaji yupo hapa. Yule bwana kana basi huyo alivaa suti, aliogopa kuvaa kanzu. Sasa jamani, kavaa suti msione kama ni askofu mwenzangu, huyu ni shehe, huyu ni Alhaji. Akafanya ya kwake, mwisho akasema, ndugu waumini, nashukuru baada ya kugundua mimi baba yenu wa kiroho sina nyumba, nyumba zangu za kukodi. Namshukuru fulani, akamtaja mtu kwa kununulia kiwanja Kigamboni. Msingi umeshaanza, nimeona nijenge nyumba ya ghorofa, nilipokwama milioni 17 na bahasha 17, wajitokeze vidume 17 wanichangie mimi, na sio dini. Waislamu kuchangia msikiti tu wanakudolea macho. Ukimwambia wewe, kaambia wewe mambo gani wewe bwege wewe, kafanye kazi. Uislamu haujasema kwamba atatafuta mpaka aya za kufanya kazi, ili mradi tu kwamba akatai kukusaidia wewe shehe. Lakini ukimpa aya za kutoa kwenye mali yake anauchubua. Akasema milioni 17. Wallahi Sheikh ananadithia hizi wanaita hizi nini, nywele zinasisimka. Anaambia baba, otea umetokea wangapi? Ngapi sijui. Akasema wamejitokeza mbele ya macho yake waumini 21. Ziada ngapi? Ziada ngapi? 17, 21 toa 17. Wanne. Akasogea wa kwanza akampa bahasha. Akamwambia hii pesa naomba iweke, Jumapili ijayo uje nayo milioni. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, wa 13, wa 14, wa 15, wa 16, 17. Bahasha zikaisha. Wamebaki wanne. Akamwambia nyinyi Bwana kashawapokea. Milioni hizi mlizonazo moja moja nne hizi zinahitajika na nyumba ya Mungu hii. Bakini nayo, wekeni akiba kwa ajili ya akaunti zenu. Wiki ijayo kuna shughuli zingine za kanisa mtatoa. Akawaombea watu wakaondoka zao. Anarudi ofisini anasema hapa ndo tulipowapiga bao wenyewe Waislamu. Hapa ndo tulipowapiga bao. Na ndio khutba niliyoandaa, Waislamu tumepigwa na Wakristo bao katika hili. Yupo kijana mmoja na jazba akampigia simu kijana wangu, mambo gani? Shehe sisi tunamheshimu, shehe mkubwa yule anakuja kutuambia mambo sisi tunapigwa bao. Sisi hatuwezi kupigwa bao bana. Nikamwambia tatizo kubwa la vijana wa Kiislamu wanatoa hukumu kwa kichwa cha habari. Wewe ukiona kichwa cha habari kwenye YouTube usitoe hukumu, kichwa cha habari tu hicho, angalia shekhe anakusudia nini.
Sisi watu wa Temeke tuna msemo la tatapapar, usiwe na papara. Inna Allaha la yuhibbu almutapapirina, Allah hapendi wenye papara. Kwa hiyo hiyo kupigwa bao leo nimewamegea, nimetoa siri yangu, lakini bado nitaitoa imani.
Inna Allaha la yuhibbu
almutapapirina. Kiarabu cha Temeke cho akipo kwenye Qurani, msinichomekee mkasema mtoto wa Temeke leo kaja na Qurani yake. Msinichomekee jamani, tumalize, muda umeenda sana.